Mtazamaji wa CHAWAMATA TV, nazungumza moja kwa moja nikiwa ndani ya eneo la kiwanda cha Rasta kilichopo hapa maeneo ya Ghana Buguruni, na tunaenda kuzungumza na kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Peter Mabusi ambaye atatuambia kwa tathmini chanzo cha moto huu imekuwa nini. Twende tukamsikilize. Hii ni CHAWAMATA TV.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Mabusi Peter ambaye ndio kamanda wa mkoa wa Ilala, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndugu waandishi, kama mnavyoshuhudia hapa, tulipokea taarifa ya ajali ya moto majira ya saa 10 almost na nusu usiku, na tangu muda huo vikosi vyetu vyote katika mikoa yote mitatu ya kizimamoto nikimaanisha Ilala, Temeke, Kinondoni, Kigamboni, Mbweni, almost viko hapa. Na kama mnavyoshuhudia, tulivyofika majira ya saa 10:30 almost kiwanda chote kilikuwa kimeshashika moto. Hiki ni kiwanda ambacho kinatengeneza rasta, na hapa ambapo mnashuhudia bado moto unaendelea ni sehemu ambayo zilitunzwa fibers. Fibers ni zile material inayotengeneza nini? Nyuzi nyuzi za nini? Za rasta, na ndiyo sehemu kubwa ambayo inatusumbua. Sehemu kubwa tumeshamaliza kuzima kama mnavyoshuhudia, maana kiwanda kizima hiki kilikuwa kimeenea moto. Kwa hiyo tumeshazima sehemu kubwa, imebaki sehemu ndogo tu ya upande huu ambako kulikuwa na mzigo mkubwa wa rasta. Na kama mnavyoshuhudia waandishi wa habari, kama mnaona kichuguu, hicho kichuguu sio kichuguu cha maana ya kichuguu, lakini ni kichuguu kwa maana ya material ya fiber ambayo yalikuwa inaendelea kuungua. Hivi mnavyoshuhudia ni sehemu ndogo tu imebaki, na tuko katika hatua za kufanya nini, za kumalizia.
Mheshimiwa, labda uchunguzi wenu wa awali, labda moto huu umesababishwa na
Tumepokea taarifa saa 10:30 usiku tumefika hapa, na tangu tulipofika hapa tumeendelea na kazi ya kufanya nini, ya operation ya kuzima moto. Kwa hiyo hatujajua chanzo cha awali kwamba tukio limesababishwa na nini. Kwa hiyo nafikiri baada ya kuzima moto tutaanza rasmi uchunguzi ili kujua chanzo cha tukio hili.
Wito wako sasa ni upi kwa wakazi wa eneo hili kutokana na tukio hili?
Nafikiri ni kutokujua, kwa sababu inaonekana kiwanda kimeanza kuungua muda mrefu, sio saa 10:30 tuliokuja. Sisi tulivyokuja hapa tumekuta almost kiwanda kizima kimeshaenea. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tumezipata za awali imeanza majira ya saa 9, na hapa kuna walinzi, lakini hata walinzi hawakujua ndani kwamba kuna nini. Kwa hiyo walikuwa wamefungiwa, walinzi wamefungiwa kwa nje, huku ndani kumbe kiwanda kinafanya nini? Kiwanda kinaungua kwa ndani. Kwa hiyo tumefika tumekuta kiwanda kizima kimeenea. Kwa hiyo nilifikiri kwamba taarifa za awali za janga lolote, uweza ni la moto au ni la maokozi, zinatakiwa ziwe za muhimu sana. Hata kama unaanza hatua zako za ndani kupambana na hilo janga, lakini taarifa kwa maana ya 114 kwenda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni taarifa msingi sana katika sehemu kama hizi. Tungefika mapema tusingekuwa leo hapa kama tulivyofikia. Kwa hiyo tunapata changamoto hii kwa sababu ya kuchelewa kwa taarifa. Lakini pia la pili, miundombinu. Hebu angalia sehemu ya kuingilia ni moja, na huku kote kumezungushiwa tena fence, na fence imekaribia karibu na ukuta. Kama mtashuhudia, kuna maeneo tumebomoa ili tupate nafasi ya kufanya nini, ya kupambana na moto, lakini bado mazingira ni nini? Mazingira sio rafiki sana kwa shughuli zetu za nini. Kwa hiyo ni waase wawekezaji, wananchi, wafanyabiashara, anapo invest kiwanda au mali yake, hakikishi pia na usalama kwamba inaweza ikatokea lolote kama lilivyotokea hili, zimamoto na taasisi zingine zikafika kwa nini kwa urahisi.
Tumia nafasi hii kuwashukuruni, lakini nipende kutumia nafasi hii kuwapongeza makamanda wetu wa uokoaji, maafisa wetu wa zimamoto, lakini na makamanda wengine, jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambao vimeendelea kuhakikisha kwamba eneo hili linaendelea kuwa salama, ili hali wakati wenzetu wa zimamoto wakiendelea kuzima moto. Lakini pia nishukuru mamlaka ya DAWASA ambao na wao wameleta magari yao kwa ajili ya maji ili kusapoti zoezi hili la uzimaji wa moto kwenye kiwanda hiki cha Rasta hapa Buguruni. Hivyo ndicho hicho ambacho naweza nikakisema kwa sasa, nini ambacho kinaendelea.
Labda kwa tetesi imetokea
Vyombo vya ulinzi na usalama vipo, vitatoa taarifa mara baada ya kukamilisha uchunguzi. Kitu ambacho kinaendelea sasa ni makamanda hawa wa zimamoto kwa kushirikiana na jeshi la polisi na ndugu zetu wa DAWASA kuona namna gani wanaweza kuzima moto huu. Lakini cha kushukuru na kuwapongeza ni kwamba wameweza kudhibiti moto huu usienee kwenye maeneo mengine na makazi ya watu. Ndio maana hiki kiwanda ukikiangalia huko upande wa nyuma kuna makazi ya watu. Hivyo ndugu zetu wa jeshi la zimamoto wamejitahidi kuhakikisha kwamba moto huu hauwezi kusambaa kwenda kwenye makazi ya jirani. Lakini pia hata kwa upande wa mbele pia ukiangalia ni kuna viwanda vingine, hivyo wameweza kuzuia kwa kiwango kikubwa usisambae. Na ukiona kuna upepo mkali ambao unaendelea, bila jitihada zao kwa kweli tungeweza kuona moto huu umeenda maeneo mengi. Hivyo tunawapongeza sana vyombo, lakini tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta vyombo hivi sasa ni vya kisasa. Ndio kama ukiona ni vyombo vingi vya kisasa, vina vifaa vya kisasa, na pia wataalamu wetu ni wazuri kuhakikisha kwamba wanaenda kudhibiti moto huu. Viwanda kama hivi ambavyo vina vitu vya plastiki, vingekuwa kwamba hatuna magari haya ya kisasa na wataalamu wetu, tungezungumza lugha nyingine. Lakini mpaka sasa kwa kweli wamejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Asante.
Naam, tupo bado mtazamaji, kama ndo kwanza kabisa unajiunga nasi, hii ni CHAWAMATA TV. Tunazungumza moja kwa moja kutoka eneo la tukio. Eneo ni kwa Ghana hapa Buguruni jijini Dar es Salaam. Nikwambia kwamba kama ndo kwanza unajiunga nasi, sisi tumekita kambi hapa tangu asubuhi kuweza kukuletea zile taarifa ambazo zinakujia kutoka hapa. Nikwambie tu kwamba kinachoendelea hapa mtazamaji ni moto ambao umewaka kwenye kiwanda cha Rasta ambacho kipo hapa maeneo ya Ghana kwa Ghana hapa Buguruni jijini Dar es Salaam, moto ambao umetokea kuanzia saa 9 za asubuhi na zoezi la kuzima kwa maana ya jeshi la zimamoto na uokoaji wamekita kambi pia hapa tangu muda huo hadi sasa, na jitihada zipo bado za kuendelea kuuzima moto huu. Bado moto ni mwingi, moto ni mkubwa, lakini bado jitihada zinaendelea kufanyika na sisi tupo hapa kuweza kukufikishia wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia ukiwa ndani ya Tanzania, ukiwa nje ya Tanzania na ukiwa ulimwenguni kote. Tunapatikana hapo YouTube, Instagram, lakini pia TikTok, bila kusahau X kwa maana ya Twitter zamani. Tunapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV. Ingia hapo, subscribe ili uwe kwanza kabisa kuzipata taarifa ambazo zinaendelea kutoka hapa. Naitwa Dickson Bisare, nikwambie tu kwamba tumeweza kuzungumza pia na wafanyakazi, tumezungumza na wananchi wanaoishi maeneo haya, tumezungumza pia na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wapo maeneo haya, waliopo pembezoni kabisa na eneo hili ambalo limekumbwa na adha ya kuwaka moto katika kiwanda hiki cha Rasta ambacho kipo maeneo haya kwa Ghana, Buguruni jijini Dar es Salaam, na wameweza kutuambia madhara ambayo wanayapata au wataenda kuyapata baada ya moto kutokea maeneo haya. Wengi wamezungumza kwamba maeneo haya yalikuwa ni sehemu yao tegemezi, sehemu yao ambayo walikuwa wanajipatia chochote kitu, lakini sasa isivyo bahati kwao, kwa moto huu ambao umeenda kutokea leo, unaenda kuathiri sehemu kubwa ambayo wao walikuwa wanaitegemea. Wengi tuliozungumza nao wamesema kwamba sehemu hii ndio sehemu yao kubwa, sehemu yao tegemezi ambayo wamekuwa wakiitegemea. Wengi wanasomesha, wengi wamepanga. Kwa hiyo na ukiangalia sasa hivi tupo kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zetu Waislamu, lakini pia kwa ndugu zetu wa Kristo Kwaresma ipo pale. Kwa hiyo wengi wapo na tunaelekea kwenye wiki ya sikukuu, wanasema mshahara bado haujatoka, itakuwaje? Kwa hiyo tumezungumza nao mengi sana, wametuambia mengi ambayo sisi wenyewe tumekuwa mashuhuda na tunakufikishia pia wewe mtazamaji ambaye ndio kwanza kabisa unajiunga nasi. Wametuambia pia changamoto ambazo wataenda kuzipata endapo kama bosi akisema kwamba aridhie kwamba bana mshahara nawapa ndani ya wiki kabla ya kwenda kwenye sikukuu au baada ya sikukuu kupita, itakuwa ni changamoto kwao. Wametuelezea pia wametoa wito kwa serikali kuweza kuwaangalia wao ambao wamepata changamoto hii, ambao wengi asilimia kubwa yao walikuwa ni wafanyakazi ambao walikuwa wanaitegemea sana kampuni hii ambayo inazalisha rasta, ambazo wengi ni wajasiriamali ambao wanafanya biashara zao ndogo ndogo. Lakini nikwambie tu kwamba sisi bado tupo hapa, timu nzima ya CHAWAMATA TV, Dickson Bisare pamoja kwa kushirikiana na Abdul Mustafa, tupo hapa kuweza kukufikishia wewe mtazamaji kila kitu ambacho kinaendelea, cha kwanza, cha pili na hadi cha mwisho. Tumeshaongea pia na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mpogolo amezungumza kwa upande Kwa uwakilisha serikali ametoa wito wake kwa wananchi pia kuwaomba wao wastahimilifu, wao wavumilivu katika kipindi hiki kigumu ambacho wamekipitia kwa sasa. Amewataka pia kuwa wastahimilifu wakati jeshi la zimamoto na uokoaji linaendelea kufanya jitihada kuweza kuhakikisha kwamba moto huu unazimika au unazimwa ili kuweza kuruhusu kazi zingine ziweze kuendelea kama ilivyokuwa awali, kama ilivyokuwa ada kwa kazi kwa siku zote, ili kuweza kukufikishia wewe au kukupa chochote kitu ili uweze kujikimu kimaisha. Nikwambie tu kwamba usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Sisi bado tumekita kambi hapa.